Na tuendelee na taarifa zaidi. Gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Sonko ametishia kujiondoa kutoka kwenye ule mkataba wa hivi majuzi aliyoutia sahihi chini ya uangalizi wa Rais Uhuru Kenyatta, ambao Sonko alikabidhi idara tofauti kwa serikali kuu ikiwemo ile ya afya. Semi za Sonko zinafuatia kubomolewa kwa vyumba vya unyunyiziaji wa dawa ya kupambana na virusi hatari vya korona. Anavyoarifu mwanahabari Murimi Mwangi, Sonko anadai zipo njama zaidi kumsukuma kujiondoa mamlakani kama gavana.
Jumatatu tarehe 20 Aprili, Gavana wa Nairobi Mike Sonko alizindua vyumba hivi vya unyunyiziaji dawa kupambana na maambukizi ya virusi vya korona, mradi aliyopania kuutumia kufungua jumla ya vyumba 50 kama hivi kupitia vuguvugu lake la Sonko Rescue Team. Siku mbili baadaye, vyumba hivi katika maeneo ya Kibra, Muthurwa na Buruburu na hata katika kituo cha basi cha Kencom havikuwepo. Gavana Sonko akidai viliondolewa na maafisa kutoka serikali kuu kufuatia amri ya kamishna mkuu eneo la Nairobi Wilson Njenga chini ya maagizo ya maafisa wakuu kutoka Wizara ya Usalama wa Ndani.
Kule Mombasa nimeona Governor Joho ametengeneza kitu inaitwa sanitizing booths na imeandikwa vizuri Hassan Joho Foundation, Hassan Joho and Shahbal Foundation. Mbona hiyo haibomolewi? Kwa sababu iko na jina ya Hassan Joho. Why are we applying double standards?
If it is in the interest of the public that we sanitize, if it is in the interest of the public that we combat COVID-19, then the question we are asking, why do you vandalize to extinction sanitization booths that have been erected by our leaders?
Hata hivyo, kwenye mahojiano na KTN News, Njenga alikanusha kusimamia operesheni ya kubomolewa kwa vyumba hivyo. Njenga anasema amri aliyotoa tu ni ya kuhusiana na utoaji wa chakula na bidhaa zingine kwa Wakenya, alipoelekeza Sonko kufuata njia iliyotangazwa na serikali kupitia kamati maalum ya usaidizi wa dharura chini ya uangalizi wa Wizara ya Ndani kupitia afisi za makamishna wa kaunti. Hata hivyo, Sonko kupitia msemaji wake Ben Mulwa anadai kuwa kuna juhudi zaidi kumwaibisha kwa wana Nairobi, kukiwemo kufungia misaada yake.
We find it a bit unfortunate there are a few individuals who think that they are immune either to this disease or they think that by helping the public is they find that this is the time to play politics instead of teaming up with those who are doing something.
Vita anavyodai vimemzuia kutoa misaada ya vyakula, vitakasaji mikono na barakoa. Sasa Sonko anatishia kujitoa kwenye mkataba huu aliyoutia sahihi chini ya uangalizi wa Rais Uhuru Kenyatta, kukabidhi baadhi ya idara za kaunti kwa serikali kuu ikiwemo huduma za afya.
The governor is very express that in the event they are not able to follow through what is captured in the deed of transfer and what the constitution expects in the event functions are transferred to another government, the governor has no problem at all terminating this deed of transfer. And there is a very clear provision for the same.
Na huku vita vya maneno vikikithiri kati ya serikali kuu na ile ya kaunti, huenda mwathiriwa mkuu akawa vita dhidi ya virusi vya korona. Murimi Mwangi, KTN News, Nairobi.